Huku taifa la Kenya likijiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, viongozi wa kisiasa wameombwa kuhubiri ujumbe wa amani bila ya kueneza siasa za chuki na ukabila ili kuzuia taifa hilo kutumbukia katika machafuko ya ghasia. Askofu mkuu wa Kanisa la Mungu la Afrika Mashariki nchini Kenya, James Obunde, amesema kwamba wakati umewadia wanasiasa kufanya siasa za kuunganisha nchi na kuuza sera za maendeleo.
Taifa hili linataka tufanye siasa ya amani. Wakati tunasongea 2027, ajenda yetu isikuwe ya kwamba tunataka tung'oe fulani. Ajenda yetu ikuwe kwamba tutafanyia nini Wakenya tukichaguliwa kuwa viongozi. Kwa hivyo tuanze kujipanga na ajenda ya maana ya kusaidia Wakenya katika siku zijazo, kwa sababu mtu yuko leo, kesho ataondoka. Na kama ajenda yako ilikuwa kumng'oa, so utafanya nini kama sasa ametoka? Mimi hatujakomaa katika maneno nini ya kisiasa, na hiyo ndio inachangia mambo mengi ambayo ya ukosefu wa amani. Na unajua hii maneno ilianza wakati wa kutangazwa kwa matangazo ya presidency. Kanisa lilijikanganya pia, uliona watu walikuwa katika Bomas of Kenya. Sasa kama kanisa lilijikanganya wakati wa Bomas of Kenya, ita correct namna gani situation? Sisi wachache ambao tuko pale tunasema ya kwamba the trajectory ambayo tunaenda is a wrong trajectory. Tunaenda katika njia ambayo si sawa. Lakini sasa lazima tuketi pamoja, tuweke mawazo yetu pamoja, tusungumuze na roho moja, tusikuwe na ujumbe wa kwenda kutafuta vile ya kukula.
Ametumia fursa hiyo kuwarai wazazi katika jamii kutilia maanani jukumu lao la ulezi.
Lakini wakati huu tuko na kitu kingine katika katiba, anasema children's rights. Mtoto akifanya makosa alafu achapwe, baba yake au mama yake wanakupeleka kotini. Hiyo imechangia ukosefu wa nini? Poor parenting ndio imechangia ukosefu wa nini? Ukosefu wa nidhamu katika vijana wetu. Na ukweli ni kwamba hii generation ambayo tunayo labda imepotea. Eh? You will need a revolution kufanya nini? Kwa sababu parents wenyewe hawana nidhamu. Kama wewe unaweza kuketi na mtoto unakunywa naye pombe, unavuta naye sigara, au unazungumza vibaya kwa mchungaji na mtoto anasikia. Sasa ataheshimu namna gani kanisa? Wewe unasema mtoto amepotea na wewe ndio wa kwanza kutusi mchungaji. Eh? Ndio hiyo inafanyika namna hivyo. Sasa tunataka wazazi wachukue jukumu la kufanya nini? La kusoma kujua kwamba watoto hawa si wetu tu. Jamii ingie kusema kwamba mtoto fulani amepotoka. Hata sisi tunaficha mtoto amefanya mabaya, sisi ndio tunaficha. Navuta bangi na anauza bangi, ukiulizwa unasema ah, mtoto wangu hafanyi hiyo. So sisi ndio tunachangia hayo. Concept yetu, mawazo yetu kuhusu maneno ya watoto wetu ianze na sisi wazazi wenyewe.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.